Kusikia maombi. Na mwambie hakuna Mungu kama wewe ambaye anaweza mambo yote. Mwambie Bwana, there is no, mwambie tu kwa upole, kwa moyo, mwambie Bwana, thank you Lord. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, ũhotaga maũndũ mothe, gũtirĩ ũngĩ tawe, tũine gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ ta ũhotaga maũndũ mothe, gũtirĩ ũngĩ tawe. Mungu wetu anaweza mambo yote. Hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Hakuna hali Mungu hawezi badilisha. Hakuna mtu Mungu hawezi kuinua. Hata wewe unaweza kuwa leo umesumbuka na madeni, umesumbuka na kudhihakiwa, umesumbuka na aibu, lakini Mungu anaweza kukufanya kesho wewe utakuwa landlord. Amen. Mnaniamini? That is possible. Nasemi ati watu wengine ati wale wako aje, wewe ukimwamini Mungu unaweza ukawa chochote kile. I always say about what God has done. I remember our bishop hapo tu Kiambu, mahali tunaingiliaga kwenda kanisa, ile njia ya juu opposite, alikuwa anapitia nyuma sababu amechukua mkate hapo kwa duka asidaiwe, anapitia huko nyuma. Amen. Sahii anapitiaga hapo na gari zaidi ya 10, magari mingi. Amen. Alikuja hapo akafungua kanisa, akashindwa kulipa rent ya 700, akarudi kwa pastor wake huko chini. Na hapo hiyo area, hapo alikuwa ameaibikia, hapo ameaibikia. Unaigiri hapo aliaibikia pale, anapitia hapo anaenda kwa kanisa ambayo watu wakikuja wanashindwa. Kuna kanisa kama hii Kiambu. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo alishindwa kulipa nyumba. Akona shamba hapo, akona shule hapo yake, amenunua shamba hapo hapo. Kutoka mahali aliaibikia, unatembea kwa mguu dakika 5 unafika kwa shamba yake. Amen. Unaenda pande hii ingine, unaenda kwa nyumba zake za kukodisha nyumba. Landlord ambaye alitoroka kwa sababu ya kushindwa kulipa. Hii vile aliingia hiyo Kiambu ni aibu sana. Kuna mtu walikaa naye kwa hoteli wakaongea. Akamwambia, "Pastor, mimi sijaisikia mtu akiongea neno la Mungu hivyo. Nitakuja kwa hiyo kanisa." Alipoenda kwa kanisa akapata ni kiosk kingine ilikuwa inapikiwa samaki. Alafu hiyo kiosk akamwambia, mimi hata kama mimi ni ndigithoma haha. Ndigithoma. Na alikuwa amesikia pastor anaongea, akamwambia ni ndigithoma. Alipoenda kahawa, huyo mtu aliona huyo mtu amekuja pale nyuma. Kuna watu wanakuwa na mambo. Amen. Mimi naonaga watu. Kuna watu walikuja kufanya kazi ya mjengo, ya kujenga huko kanisani. Na huyo bishop anawapatia kazi, alikuwa mtu wake wa kwanza, fundi wake alikuja. Alikuwa fundi, mtu wa mkono wa fundi, huyo fundi alipewa kazi hapo. Amen. Wewe unaweza, nataka uamini. I want you to believe. Don't, usiangalie mahali, hata usiangalie miaka. Sisi hatuendagi na miaka.
Ati umefikisha 50. Sasa hapana. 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 Hakuna, hiyo hakuna. We shall make it. Haijalishi unaona miaka imepotea ngapi. Haijalishi ulilelewa. It does not matter. Huko hapo hapo uliaibikia utarudi. Si mnajua ile wimbo ya Father? Sikumbuki vile inaendaga, lakini kuna wimbo inakuwaga hapo. Inaendaga aje hiyo wimbo? Ene. O kuu kuu. Nafikiri ni Sefania 3, Sefania 3. Si ni Sefania 3? O kuu kuu. Wona irio thina no kuo Ngai arakwambararĩria. Hii hapo hapo. Tafuta hiyo wimbo ya Rose wa Father. Inaitwa hivi. Nafikiri inaitwa hivyo. Kuu kuu wona ile thina no kuo Ngai aroka gũkwambararĩria. O kuu waconokeire. Na mostly Mungu anataka kukurudisha mahali uliaibika sana. Ndio watu wajue kuna Mungu. Amen. Sasa nataka tuendelee na ile safari tulianzia. Nataka tuende tumalizie maombi haya kwa hii madakika zimebaki kwa ushindi mkubwa. Lakini tulianza tukasema Mungu alikuwa na agano na Abraham atapatia watoto wake nchi ya Canaan. Lakini wakaingia in the bondage for 430 years. 430 years. Lakini Mungu akakumbuka ile ahadi. Akasema kwa mkono wake atawatoa na atawapeleka nchi nzuri. Hapo ndio tulianza. Mungu atutoe na atupeleke, maana anakona mahali. Si ati Mungu alifikiria wakati huyo pastor, alikuwa na mpango hata zamani. Kwa hivyo hata saa ile unasumbuka, saa ile una mapitia, hata auctioneer wamekuja, bado mpango iko, si ati haiko, iko. Remember kuna siku moja pale Kahawa House, kabla tujaenda kwa ile tent kubwa, kuna wakati kulitumwa auctioneers. Tulikuwa tumeshindwa kulipa miezi ngapi? 25,000. 2015 tulishindwa kulipa. Sasa bishop akapigwa ati auctioneer wamekuja. Akaambiwa waongee na yeye. Akaambiwa wamekuja. Sasa kwa sababu ya kukasirika anashindwa atawaambia nini, hata wabebeleza. Anawaambia chukueni kama mnataka mchukue. Walikuwa wanaandika kitu kama pulpit ingine hapo, wanaandika ni 5,000 na ni ya 50,000. Yaani ni madharau tu, keyboard nini? 2015 ama 20 14 ikiisha isha. Sasa wakatumwa, tukaenda kwa auctioneer, kwa the si auctioneer, anaitwaje? Wale watu wanalipisha manyumba. Agent, tukaenda kwa agent. Sasa kwenda kwa agent, tukaenda na chairman na Pastor Ann. Kapata ni mtu anapenda nyimbo zangu na nilikuwa nimeenda kanisa yao siku moja. Tukajuana. Sasa akaona hii akaniuliza sasa muhuje tu wakati. Sasa akamaliza hiyo maneno. Ni mzee rafiki yangu sana. Hata ni rafiki ya Faith. Rafiki yangu huyo mzee. Tulijuania hapo na ule mzee rafiki yangu. Umemjua? Ndio tulijuania hapo. Tukajuana, nikakuja harusi yake. Sasa hiyo maneno ikakatika. Hata ile auctioneer hakutulipisha. Na saa hiyo baada kidogo ndio tulipanga kwenda kuchukua shamba ya 80,000. Watu wakasema, ni wega tutige na guku, tutikae kuremwo. Bishop akiwa hatuwezi kuacha. Hii hall mnasema niache, kuna watu wa aina yote wanaiangaliaga hivi na macho wachukue, nikiacha tu kidogo. Kwa hivyo hatukuacha. Tulienda kulipa shamba ya 80,000 na hii hall tu, na kwanza ikaongezeka. Na tukaweza kulipa na tukanunua hema. Na tukatumia over 15 million. Hatujui ilitoka wapi. Na saa hiyo ndio kanisa imebomoa. Wacha hata sikuambia story. Tukikuja kuchotwa kanisa, tulijenga kanisa ya 7 million ikabomolewa na governor. 7 million. Walibomoa usiku saa 6. Baadaye ndio tunakuja auctioneer. Yaani wewe unaweza fanyaje? Na saa hiyo wakati kanisa ilibomolewa usiku tu saa 6. Bishop akapigwa simu.
Na reverend mwingine wa huko Kabiria wa CFF. Akaona huyu mama ananipa, wacha nichukue sababu ni mama na ni mtumishi. Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ akũhete Kiambu, na hata hajui kama kanisa imebomolewa. Akaishindwa huyu ni Mungu gani? Na huyo pastor anamjua huyo ni nabii. Ni nabii wetu huko. Sasa hiyo ndio anaongea. Saa ile imebomolewa usiku saa 6, saa 8 hivi ndio Reverend amepigia bishop mara ngapi? Akaona wacha nichukue simu sababu hata yeye anajua ni nabii. Saa ile imeangushwa saa hiyo hiyo. Usiku after 2 hours ndio Mungu anasema Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, nĩakũhete Kiambu. Ati. Kwa hivyo hata wakati inabomolewa, mpango wa Mungu bado iko. That is what I want to say. It does not matter kile umepitia siku kadhaa, unaona kama kwani Mungu ako wapi? Kwani Mungu hayuko? Watu wanauliza, na wewe ndio unaombaga, kwani Mungu wako ako wapi? Hallelujah. Wakati huo ndio Mungu aliongea. Praise the Lord. The rest is history. Ile tunaona Mungu akifanya mambo makubwa. Amen. So I wanted to encourage you. It does not matter watoto wako umelipia shule ama bado. Mama yako anashindaga akikugobanisha sababu hujamtumia kitu. Mungu anasema saa hii. Unajua mzazi akizeeka anakuwa mtoto wako. Sasa anafaa kuitisha. Although sasa hivi wanaitishaga na authority, si vile mtoto anaweza kuniitisha nimwambie we. Sasa kuna mambo unajaribu kufanya uwezi. Sasa Mungu anasema ile mpango alikuwa nayo na maisha yako, it is still valid. Iko. Na atakupeleka. Yaani nataka akili yako ijue wewe vile uko hapo, kuna mahali Mungu alipanga uwe, na Mungu alitaka watu wake wawe na urithi aliyopatia Abraham. Na ndio tulianza kuambia Mungu atutoe. Na tukaamini ametutoa na atupeleke. Na jana tukamwambia atuonyeshe njia. Atuonyeshe njia. Vile aliwaonyesha by a cloud and a pillar of fire, atuongoze. Atuongoze. Kule urithi wetu huko tutafika. Amen. Nataka tuendelee na hiyo safari. Na pia tulimuomba Mungu jana tukamwambia kuna mambo mengine Mungu anaangaliaga. Aliona Israeli vile wanaendelea, akaona kwanza wakaekae in the wilderness, ndio aone kama watamtii ama hapana. Kwa hivyo ndio Mungu akupatie urithi, anataka umachue in obedience. Ati si ati pastor, ati ukipewa pesa kidogo hivi, mtu mwingine hapa abarikiwe hivi, aone hii gari. Niliambia watu jana kwa ile pande nyingine kwa kanisa ya rafiki yangu ya Deliverance, watu wengine walikuja wakajenga estate nyingine iko na hapo na hapo sasa pande hii. Badala tuende kanisa kule tulikuwa tunawacha tuende nyingine iko hapa karibu, wakaenda. Alafu wazee wengine watatu wakasema ni sawa, hii ni kanisa yetu, lakini hiyo barabara inaweza kuharibu gari. Hali ya toro na hau ati bara no ithukie ngari. Kwanza na nirekerirwo ra. Ilikuwa corrugation. Kuna mtu hawezi pitia hii sasa. Hii mambo ya kuwa ukiinuliwa kidogo unabadilika, Mungu anakuonanga ndani. Anaona huyu reke ndige kumuhingũrĩra thiĩ America, nĩ ekũ backslide. Is this true? That is what we saw yesterday. So tuliomba Mungu neema ya kutusaidia hata akituinua kabisa tunyenyekee. Tunyenyekee. That is the problem we have. That's the problem we have. Kuna mtu destiny ni kubwa. Unajua Mungu alipokuwa ametuma Samuel, Samuel akaangalia vijana. Lakini Mungu akamwambia nyie ndoraga ngoro. Kwa hivyo Mungu anaangaliaga moyo wako, anajua vile uko. Kuna wakati Mungu alisema hapo Kiambu, ati Mungu amesema ya kwamba anaweza bariki watu wote, lakini kuna wengine akiwabariki kama leo vile amepanga, watakuwa against his kingdom. Bwana asifiwe sana. Wewe uko aje? Can you be trusted? Ati uko na kama vile nilisema pastor mwingine alicheza hii michezo ya nini hivi akakula 100 million akafunga kanisa na akaenda. Ulisikia hiyo story? Si mlisikia? Good. Kuna watu walisikia ati pastor amekula 100 million.
Hizi wanacheza hivi vitu wanacheza, akafunga kanisa na akaenda. Sasa pastor, imagine sasa ati upate 100 million. Utafanyaje? Ile maono umeombea siku nyingi. Eh? Si ndio? Utafanya kazi ya Mungu vizuri. Praise God. Tukasema ya kwamba ukitaka Mungu akuaminie mambo makubwa, ingia katika covenant. Umwambie I will serve you. Jacob alimwambia nikienda nifanikiwe, nipate chakula na nipate kitu ya kunywa na mavazi na nirudi salama, utabaki kuwa Mungu wangu. Can you tell God so? You'll be my God. So mi nasema hivyo kwa sababu mimi, according to me, my time has come. My time has come kuingia in my promise. Lakini I have two things to pray about another today. Hiyo safari tumeanza, tutaenda kumaliza hiyo safari. So wakati waliomba Mungu awaonyeshe njia, huko njiani walipatana na vita. Alafu kule walitolewa, walifuatwa ili warudishwe. Lakini Mungu akapigana hiyo vita. Amen. Tunaomba Mungu, tunataka kuomba maombi yetu ya kwanza. Tuombe Mungu vita zote zile zinaweza kunifuata kutoka kule, zinaweza kutoka ama zile naweza maana walikutana na watu wengine wanawakataza kupita, Mungu anawapigania, wanawapigania, Mungu anawatetea. Kwa hivyo tunataka kuomba on the way, because tulisema na pastor tukiongea, kutoka mahali mtu ameconceive mpaka kuzaa kuna safari hapo, si ndio? Hiyo safari inaweza ikakulemea. Hii safari ya promise na kupossess the promise ni safari mrefu na iko na vita, iko na challenges. Mara wamekosa chakula, wamepewa mana, mara hakuna maji, wengine wakakasirisha Mungu akawaua. Wengine wakaomba miungu mingine, ati Musa amekaa sana kwa mlima. Kwa hivyo nataka uwe ujipatiane kwa Mungu, nipiganie. Nipiganie vita vyote. Na wale wako wa jana uambie Mungu, na mimi ukinipeleka huko juu kabisa unitajirishe, nitakutumikia mimi. Na mali zangu nitatumia zingine kwa kazi yako. Kama Yakobo, ukinibariki na kile utanipa, na mimi sehemu ya 10 nitakuletea kwa nyumba yako.